Katika risala ile ilikuwa inahitaji viti, inahitaji choo, inahitaji rangi, si ndio hivyo?
Ndio.
Au kuna lingine nimesahau? Hivi ndivyo vitu vikubwa na muhimu ambavyo vilikuwa vinahitajika. Rangi kwa ajili ya maboresho ya ofisi hii, lakini pamoja na viti na vyoo. Sijajua vyoo vimeshajengwa au bado?
Bado.
Havijajengwa.
Ndio.
Lakini kuna upungufu pia wa vyumba kwa ajili ya jumuiya zetu.
Sawa sawa.
Hapa naona katibu chumba kipo, mwenyekiti kipo, lakini ofisi ya vijana haipo, wazazi hamna, UWT hamna. Sasa katika mazingira hayo wakati mwingine UWT wanashindwa kufanya kazi, sio?
Mm.
Lakini nikasema sasa angalau nianze na kimojawapo. Kwa hiyo lililo kusudi kubwa la kufika hapa ni mambo haya mawili.
Mawili.
Moja ni hilo la kuja kujibu risala ya tarehe 31 mwezi wa 3 2020, kwa sababu nilituma mwakilishi lakini asingetosha kuyatekeleza yale ambayo pengine mliyaomba.
Na.
Lakini la pili, tuna ugeni mkubwa sana. Ugeni mkubwa sana wa mpendwa wetu, rafiki yetu, jembe letu tunaloliona hapa pembeni.
Mkubwa sana.
Kwa kweli kwa kumwona huyu mama mimi binafsi nimefarijika sana. Na siku anafanya maamuzi alinitafuta akaniambia, ndugu yangu, kabla sijamwambia mtu yoyote, mimi nimekuja kwako kukuambia kwamba nimefanya maamuzi ya kurudi nyumbani. Nyumbani oye! CCM oye! Kwa hiyo nikasema, ndugu yangu, kwa sababu umerudi nyumbani, haitakiwi urudi kimya kimya. Mwenyekiti leo ungeniletea hata lirani, sijui imekuwaje. Yaani ningekuwa nacheza irani hapa nazunguka zunguka. Unajua yule mwana mpotevu alivyoenda, kwa wale wanaosoma Biblia, alivyorudi alifanywa nini? Na yeye amesema kondoo zipo zimechinjwa, ng'ombe zimechinjwa. Jamani, ni fahari na ni furaha unapomuona mtoto wako aliyeenda pembeni amerudi kwenye mstari, sio hivyo? Kwa hiyo sisi kama wanachama cha Mapinduzi leo lazima tuwe na furaha kuu. Huko muhimu na wenyewe waje soda soda hoi. Soda hoi. Tabasamu oye. Unajua ukiwa na mtoto anayekuonyesha raha au mzazi anayekuonyesha raha, si unajisikia na wewe raha? Sasa na mimi tabasamu hili lipo sana na litaendelea kuwepo sana. Alafu kwa bahati nzuri kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sifi leo wala kesho. Siku zote waga nawaambia umri wangu wa kuishi nikiwa kijana hivi mnavyoniona, sio mzee, nikiwa kijana ni miaka 150. Andikeni kuanzia leo. Nikifikisha mwaka wa 149 nafanya uzinduzi wa kaburi langu. Kaburi oye! Kwa hiyo baada ya miaka 150 Mungu akinipa miaka mingine ya uzeeni inshallah, lakini miaka 150 nikiwa kijana. Kwa hiyo bado nipo sana. Kabla sijaendelea sana, naomba nimsemee Mama Mary Gomba. Mama Mary Gomba leo najua katibu umejiandaa vizuri, atapata kadi, atajisajili. Na nilikwambia ni kwa sababu pengine kulikuwa na ziara, lakini ilitakiwa wale watu wa TEHAMA wawepo waingie kwenye mfumo moja kwa, lakini mimi nitamchukua nitampeleka mwenyewe sasa kwenye mfumo ili apate kadi ya electronics. Lakini pamoja na hayo lazima apate kwanza hii kadi nyingine ili akisajiliwa awe na hiyo wakati anasubiria ile kadi nyingine. Mama Mary Gomba leo kwa maamuzi ya moyo wake wa dhati amekanyaga kwenye jengo hili na amebisha hodi. Mama, naomba tushirikiane naye kwa karibu. Naamini sasa, naamini hivyo kuna watu wengine wanaanza kuanza kutafasiri tofauti na majungu yanaanza.
Ndiyo.
Amekuja huku anataka sasa nafasi, na bahati mbaya zaidi wako na mzee wa tabasamu na tabasamu litaendelea sana. Sasa hawa watu tunafanyaje? Majungu yawe mwisho.
Ni kweli.
Sasa kama tunafunga milango tusipokee wanachama wapya kwa sababu ya kuhofia nafasi zetu, hiyo itakuwa sio nzuri. Tunaomba tumpokee mama huyu kwa mikono miwili, tushirikiane naye, na viongozi ambao mko hapa mpe ushirikiano wa 100% ili tuweze kuyatenda yale ambayo ni ya msingi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mweke kwenye mtetemo.
Leo nimeleta viti, sio? Lakini kuna wengine wanatoka na tafasiri tofauti. Sasa sisi tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi kama magogo au tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi kama vyombo na vifaa na bulldozer la kufanya kazi? Sasa kama ni bulldozer la kufanya kazi, inatakiwa tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi ni chama chetu sisi na tutakijenga sisi. Tunataka wakina nani watujengee?
Hawapo.
Kwa hiyo kama hawapo, tunapoyafanya mazuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuache kuweka alama za kufanya nini? Kuuliza. Tujue haya ni matunda tunayoyavuna ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakikatazi wadau kukisaidia chama. Na sisi wana Chama cha Mapinduzi tunaweza kusimama sisi wenyewe kama wadau, sio lazima tuende kuomba misaada sehemu zingine. Kama tuna uwezo wa kufanya jambo hili, kwani tusifanye? Kwa hiyo haya tunayoyafanya, tunafanya kazi kama wana Chama cha Mapinduzi, na ninafanya kazi kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ninafanya kazi kama mdau ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa tunapoyafanya haya, ndugu zangu, maswali ya siwepo. Na mimi narejea kwenye risala ya tarehe 31 mwezi wa 3 2023. Nilialikwa hapa kwa barua, sio kwa kuitwa tu, kwa Na mimi nikaitikia.
barua.
Leo nimesema zile ahadi naomba nikazitekeleze. Leo nimeleta viti 100. Na vile viti mnavyoona wenyewe vinang'ara, vina rangi ya kijani, rangi safi inayoashiria uhai.
Oxygen.
Kwa hiyo hapo hiyo ni oxygen, sio? Mtu akikosa oxygen ataishi? Atakufa. CCM oye! Kwa kweli mimi niseme tu, hamkukosea ndugu zangu kunichagua. Nimechagua mtu sahihi.
Sahihi kwa wakati wake.
Nafikiri haya nayo yatekeleza si kwa sababu ya nafasi nilionayo. Nayatekeleza haya kwa sababu mimi ni mzalendo ndani ya nchi yangu na ni mzalendo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sababu kuna viongozi wapo wamechaguliwa, wana nafasi kubwa za kiuchumi, lakini hawayafanyi. Kwa hiyo nayafanya haya kwa sababu mimi ni mzalendo, tena mzalendo wa kweli. Na niseme tu, katibu wa mbunge upeleke salamu kwa Mheshimiwa Gati. Mheshimiwa Gati anashirikiana na sisi kwa kweli kwa 100%. Wakati nimemwalika kwenye harambee ya Bitilyo kwenye ukarabati wa yale majengo. Sasa hivi kwanza ukienda yanang'ara, yanapendeza yale majengo, watu wanachanganyikiwa pale, wanasema ni mapya kabisa. Lakini naambia naenda kukarabati. Hapo pale nilipokuwa na dawati ile nilikuwa nakalia pale, wameandika kwa kidai kabisa Nyihita kwenye darasa langu lililoanzisha. Kwa hiyo yale majengo yanameremeta. Mheshimiwa Gati alipofika pale alinichangia hela shilingi milioni 1. Lakini Mheshimiwa mbunge Jafari Chege alinichangia mifuko 50. Lakini rafiki yangu Ochele mwenyekiti mstaafu alinichangia milioni 1. Akaja Mbunge mstaafu Rakai alichangia milioni 1. Akaja mwenyekiti wa halmashauri ndugu yangu Ng'ong'a alichanga. Akaja mheshimiwa DC wetu Chikoka alitoa hela, na wengine wote ambao sikuwataja. Mheshimiwa Segere sasa alivunja rekodi, alichanga pesa haikutosha, akaniletea na mbuzi ninywe supu. Na nafikiri katika safari yangu yote ambayo mko hapa, mlishawahi kusikia mimi nawaambia nataka ubunge?
Hapana, hujatuambia.
Sijawahi kumwambia mtu yoyote, kwa sababu najua kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama chetu cha Mapinduzi imejipambanua wazi. Ikifika 2025 mwezi wa 7 bunge linafanya nini? Nafasi zinabaki Mwenye kuhitaji hiyo nafasi si ataingia?
wazi.
Kwani kuna mtu atamzuia? Sasa hivi nihangaike, sijui ubunge wapi? Acheni Jafari afanye kazi. Mimi hayo maneno ya ubunge wala hata sitaki kufanyaje? Kuyasikia. Mimi nipo na chapa kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama mzalendo na kama kiongozi. Napokuja hapa na kofia nyingi, pamoja kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nikija hapa kwa wazazi nyumbani. Lakini si hilo tu, nikiwa kule mkoani mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi UWT. Kwa hiyo kwa wanawake tena nafanya nini? Lakini si hilo tu, nikiwa kule mkoani mimi ni mlezi wa TEHAMA mkoa, jumuiya ya vijana. Kwa hiyo hapa vitu pambane hapa na usajili. Kwa hiyo jumuiya zote ni za kwangu. Sasa nikija hapa na kofia nyingi. Lakini tena juzi hapa wamenipa nafasi kubwa. Sasa nipo napambana nayo. Mimi ni mlezi wa vijana mkoa kupitia taasisi ya Tanzania Youth ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tunahitaji kuwasaidia hawa vijana kuwapa maarifa kwenye masuala ya kilimo na ufugaji. Na kule Bugwema tumepewa ekari 500 tukazifanyie kazi. Na mnaona Mwenyezi Mungu kanisaidia, nimeleta na matrekta endelee kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachokiomba tuendelee kushirikiana. Na nikiangalia wilaya hii ya Rorya, uchumi mkubwa kabisa tutautoa shambani. Sasa hakuna eneo lingine. Kontrakta hizo zimekuja, mzitumie mkafanye kazi.
Mimi nimekuja Chama cha Mapinduzi sio kwa kufuata kitu. Sio kwa kusukumwa. Sio kwa kufuata uongozi. Uongozi kama upo, upo. Kama una sifa ya uongozi
unayo.
Lakini nimekuja ili tuijenge chama chetu ndani ya kata yetu ya Kisumwa, wilaya yetu ya Rorya na taifa
kwa ujumla. Karibu sana.
Nipokee kama nilivyo. Kama sijapokea kadi, naomba nimuunge mdogo wangu viti 10.
Ongera.
Kwa wakati utakao kwa umefika, lakini viti 10 vipo kwangu.
Sawa sawa.
Na wakati huo huo kuna siku nilikuwa naongea na mama. Kwa naongea na mama hapo. Kateta teta, nikamwambia mimi huwa napenda sana vitu vizuri. Kwanza nilimtani nikamwambia mimi ni mzuri. Alafu napenda vitu
vizuri.
Nilikuwa nimeianzia hii ofisi. Niliongelea hii ofisi ingawa nilikuwa sijaingia, lakini niliongelea nikiwa nje barabarani. Nikaja nikaongea na huyu bwana, nikaongea na huyu bwana nyumbani kwangu karibia masaa 6. Tumekaa kwenye kiti, nikasema Chama cha Mapinduzi ninayoiona kata yangu ya Kisumwa sio chenyewe. Yaani muundo, sio muundo, au niseme mazingira ya Chama cha Mapinduzi. Sio Chama cha Mapinduzi ni watu wanaokaa kwenye vitu vizuri.
Sawa sawa.
Chama cha Mapinduzi ni watu ambao hawalili. Ni watu ambao ukisema shilingi 100 anakusukumia kwa mguu, si ndio?
Amerudi. Kwa hiyo tunashangilia kwa pamoja. Mama amerudi, pamenoga CCM.
Kumenoga.
Kumenoga. Sawa?
Leo tumeanza kula sisi tulibarikiwa. Hapa.